Patrick nje sio mama, ulikuwa umuone kama kuja kuwa mama mtoto wako, kumbe lilikuwa wazi hilo, si ndio?
Hapana.
Ila mpe zuri lake moja. Unajua nao pia sifa asifiwe yule ambaye amefanya mazuri, hata kama amefanya mabaya. Kapu lote lisibebe mabaya tu, lazima kuwe na zuri moja tu. Mpe zuri lake.
Hayo mazuri na mabaya ndio siwezi kuongea.
Huwezi kuongea.
Yeah.
Labda sasa hivi kitokea mtoto wake na mtoto wako umewakuta njiani pale wanagombana, kitu gani utaamua kama baba?
Kama baba nitaamua tu na kuwashauri wasiendelee kugombana.
Nini? Wasiendelee kugombana.
Yeah, juu.
Ukakuta sasa mtoto wake ndo mgomvi, amemchokoza mtoto wako na mtoto wako ameumia, utafanya nini kama baba?
Kama baba nitakamata mtoto wangu nampeleka hospitali.
Kwa hiyo huwezi labda ukaenda ukamfokea mtoto wako amenifanya kitu fulani, kitu fulani, huwezi ukafanya vitu kama hivi.
Hapana, ni kumuita tu mzazi wa mtoto akataze mtoto wake.
Unamshauri nini Mama P? Afanye nini katika maisha yake au endelee kufanya kitu gani?
Mi katika maisha yake naweza mshauri aendelee tu kujishughulisha juu siku hizi bila kazi maisha ni noma.
Tuambie marafiki zako watatu ambao unawakubali.
Marafiki watatu.
Unawakubali.
Mi sina marafiki.
Hauna marafiki
Yeah, lakini kuna watu ambao nazoeana nao.
wenye unazoeana nao?
Yeah.
Tuambie unawakubali watu wangapi hapo, watu watatu ambao unawakubali.
Tatu.
Yeah.
Mi kuna braza mkubwa hapo hivyo anaitwa Baruani.
Baruani unamkubali.
Yeah, huyo namkubali. Yeah, alafu kuna kijana wangu hapa hivi Demsi.
Demsi. Yeah, okay.
Yeah, alafu kuna kijana wangu mdogo mwingine anaitwa Idi. Yeah, namkubali.
Idi na pia unamkubali.
Yeah.
Yaani hapo sijui pia ameenda wapi.
Ha?
Patrick ameenda wapi?
Huyo si rafiki.
Ni watu ambao umezoeana nao.
Huyo si mtoto.
Umesema hauna rafiki, lakini kuna watu ambao unazoeana nao.
Eh.
Kumaanisha hapa hata Patrick pia angewekwa, kwa sababu anasema mtoto wa kiume anakuwa na urafiki na baba yake.
Ya, najua urafiki pia ni kuzaliwa. Juu mnaweza kuwa mmezaliwa tumbo moja, mnaweza kuwa mkubwa na mdogo, lakini nyinyi si marafiki. Na unaweza kuwa urafiki na mtu wa nje kuliko ndugu yako.
Au sio?
Yeah.
Okay. Ungekuwa wewe ndo Dems, ungerekebisha kitu gani katika maisha yako?
Mimi ndio ningekuwa Dems.
Yeah.
Juu Dems kwanza yeye ana kipaji cha mpira.
Ungerekebisha kitu gani ambacho unakiona unavyoishi naye, labda unavyomkubali, kitu gani ambacho ungerekebisha katika maisha yako leo kupitia BAZZIKA Media? Hebu mwambie kitu.
Ya, ndio nataka kumwambia kuhusu kipaji chake cha mpira, inafaa abadilishe, yani aweke bidii zaidi.
Aweke bidii zaidi.
Yeah, maybe siku moja atakuwa kama mimi. Yeah, ama maybe atanipita.
Hebu tuambie, ungekuwa Mama P wewe ungerekebisha kitu gani katika maisha yako kama kumlea mtoto wako pale? Yaani wewe ndo Mama P unatakiwa urekebishe kitu gani ili katika matumizi, labda kwa mfano yeye sasa hivi ni Baba P yupo kambini, ni vitu gani ambavyo ungevikomesha katika maisha yako wewe kama Mama P?
Yaani kumkomesha Mama P.
Yaani kuvikomesha kama Mama P wewe, yani kwa mfano vitu ambavyo huvipendi wewe ukiwa kule kambini, labda kuvionaona, ungevikomesha katika maisha yako. Kwa mfano wewe ndo Mama P sasa, ungevikomesha, ungevirekebisha ili nisimsumbue Baba P.
Kitu kwanza ningerekebisha mimi ni kuacha kufuatiliana na maisha ya watu.
Ndio.
Yeah. Hiyo kwanza ni kubwa.
Na kitu gani? Kitu kikubwa kumaanisha kwamba wewe Mama P anafuatilia sana maisha ya watu.
Yes, unajua wasichana wote, yani hiyo ni, yani tuseme ni kawaida wasichana wengi. Unaona kupenda, yani akisikia huyu alimuongelea, anapenda ajibu, anapenda mfate.
Yeah.
Unaona, ya sasa hiyo inaweza leta hata issue kwa Baba Patrick.
Baba Patrick.
Yeah.
Imetokea sasa hivi Mama P yupo mbele kule, anakuja hivi na mtoto wake, mara ghafla boss lady katokea hapa, kakwambia nishikie mtoto nakuja sasa hivi, unaweza kumpokea mtoto wake?
Anipatie mtoto anaenda wapi?
Labda kuna sehemu ameitwa, labda anaenda tu anarudi sasa hivi.
Yeah, nitamshikia.
Hebu tupe mazuri ya Mama P ni yapi na mabaya ya Mama P ni yapi?
Kama vile tu nilisema kwa Leah pia. Yeah, kuna mazuri yake na kuna mabaya.
Unatupiga kidogo mchezaji.
Mimi naweza sema mazuri yake ni amenilelea mtoto wangu vizuri.
Unatupiga. Amekulelea mtoto wake.
Yeah.
Ungekuwa sasa hivi ndio mtoto wa Leah ni mtoto wako, ungempatia jina gani?
Mtoto wa Leah ni mtoto wangu.
Yeah, ungempatia jina gani?
Kama yeye ndo angekuwa wa kwanza ama
Yaani yule mtoto wa Leah sasa hivi aliozaliwa angekuwa ni mtoto wako, ungempatia jina gani?
ningempatia tu jina lingine, ningejisikia mimi.
Kama gani?
Ningempea jina ya brother yangu mwingine.
Brother yako mwingine.
Yeah.
Okay, mpaka hapo unaona kabisa boss lady jinsi gani jamaa anavyokubali, kumaanisha mtoto wako angekuwa ni mtoto wake angempatia jina la kaka yake. Yaani mtu akipatia jina la kakake kumaanisha amekukubali sana. Big up sana kwako ndugu yangu.
Yeah, ndio.
Kumaanisha unamkubali sana boss lady ambaye anaweza kamlea vizuri kaka yako kuliko Patrick anavyolelewa.
Sio kumkubali hivyo, lakini si unasema angekuwa mtoto wangu.
Angekuwa mtoto wako kumaanisha umempatia kwa sababu umemwona,
Yeah, ningeridhika. Unaona Patrick ni brother yangu.
licha ya kumuongelea mazuri yake tushapata kwamba hapo kumaanisha kwamba ni mtu mkarimu sana. Kumaanisha mtu utakapomwamini ndugu yako bana, hebu huyu ndugu yangu kaa naye, kumaanisha ni mtu mkarimu anayeweza kufanya vitu kama hivyo. Kwa nini Patrick hukumpatia jina la kakako?
Yeah, kwanza huyo Patrick ni first born wetu.
First born wenu. Ama unatupiga hapa?
Ndio Patrick. Hapana, hiyo kila mtu anajua.
Sio?
Patrick ni brother kabisa.
Ni baraza eh? Hebu tuambie, ungekuwa kocha Eric wewe katika maisha yako ungerekebisha katika kitu gani?
Nani?
Kocha Eric.
Oh, kocha Eri. Mimi ningerekebisha vitu nyingi sana. Ya juu kocha Eri kwanza ni mtu yani coach lakini ana sometimes ana mabifu na wachezaji. Unaona, ana ile kuweka kwa roho mchezaji akifanya kosa kidogo, afu ana ile tabia ya kuvunja wachezaji moyo na sio nzuri. Ya kama coach inafaa upe mchezaji motisha.
Notisha.
Ya unaambia mchezaji usijali, hata kama juu coach maana yake ni kufunza.
Kufunza.
Mkufunzi. Ya mchezaji ajui hiki.
Ah, okay, twende.
Ya mchezaji ajui hiki
Komea. Zima hapo tu. Ngoja kidogo. Tatumia picha. Okay.
mchezaji ajui hiki unamuongoza, unamuelekeza. Unaona, lakini yeye sometimes unaona mchezaji akifanya kosa kidogo unasikia wewe enda, enda, enda ulime. Enda sijui ufanye nini na hiyo.
Nenda ulime. Washa
Hata mimi alikuwa ananivunja moyo. Ya tulikuwa tunaishi naye lakini alikuwa ananivunja moyo na kuniambia wewe huwezi cheza. Ya aliniambia kabisa wewe mwili wako ni mdogo huwezi enda mahali.
ukaribu wake na leo poje kocha Eric?
Sijui.
Au kidogo kuna tofauti hapo, alikuwa anakuona labda na date yule msichana kitu kama hicho, alikuwa hapendi?
Hapana. Juu sio mimi peke yangu ndo ananiponda, anaponda wachezaji wengi sana.
Wachezaji wengi.
Yeah.
Ulisema umekaa na Boss Lady kwa miaka 6, tuambie katika hiyo miaka 6, je, ulikuwa kama mtu gani kwake? Baba mtarajiwa, mume mtarajiwa, na ni kwa nini mlikuja mkaachana wewe na Boss Lady? Kitu gani kilifanya mkaachana? Vitu kama hivyo tunahitaji kuvijua leo wakati hatujafunga kipindi chetu bado.
Sasa mimi siwezi kudanganya. Siwezi kudanganya, lakini kuhusu mambo ya Leah mimi siwezi ongelea kwa kweli. Siwezi ongelea.
Gaetani bana, mimi ni J Brown kama mnavyonisikia hapa. Na hii ni Planet. Leo tupo ndani ya nyumba hapa ya mchezaji wetu anamuita Gaetani. Tumekuja kumuuliza mawili matatu hapa kulingana na uchezaji wake wa mpira, na jinsi mlivyosikia mengi sana. Amekataa kuongelea kuhusu ex wake na anamsifia sana Mama P. Mama P, hongera sana. Hii ni Planet ya Bazzika leo. Baba P, unatushauri nini sisi kama BAZZIKA Media tuongeze au kupunguza nini katika kipindi chetu?
Mro, nawashauri kwanza kitu kimoja, nawapongeza.
Asante.
Ya, nawapongeza sababu hizi interview zinafanyaga watu wajue mengi ambao kwa wanajua. Ya. Na mimi ningeomba muongeze zaidi ya vile mnafanya, zaidi muongeze. Na Mungu awasaidie mzidi kupata ma supporters, itakuwa vizuri sana.
Okay, asante sana. Asante sana kwenye hilo. Washauri kitu Kasikile na Delvo hapa.
Hao kwanza ni wandugu zangu.
Washauri kitu.
Yeah. Mimi sina kitu sana ya kuwashauri, lakini nazidi kushukuru kwa sababu niko nao urafiki na ni ndugu zangu na huwa wananijali sana. Nazidi kuwapatia shukrani kwao kunijali sana.
Wanamuita Baba P huyo Gaetani mchezaji. Baba P sasa hivi kama tulivyosikia yuko katika mama nani wanamuita Boss Lady yupo katika 40 ya kuzaa. Tutarajie kumuona Baba P akipeleka zawadi kwa mtoto kama shukrani fulani hivi, nimekaa na mama yako kwa miaka 7 hivi, nimedate naye miaka 6 hivi. Sasa nakuletea zawadi kama hii mtoto, mimi unajua mimi mjomba bana. Tutarajie kuona vitu kama hivi.
Ya, mimi kupeleka zawadi ni kitu kidogo sana.
Kwa nini sasa usipeleke kama BAZZIKA Media na tukusindikize pale upeleke zawadi?
Vile vile tu Gisu ulisema ni mtu tulidate na yeye, na mimi sina beef na yeye, sina beef yoyote kabisa na yeye. Na naweza jisikia tu kabisa niingie mfukoni nimnunulie, kama itakuwa ni orange mtoto ama ninunulie mama orange, ninunulie mtoto maziwa nimpelekee. Asipochukua basi ana beef fulani.
Tutarajie vitu kama hivyo siku gani?
Simu ziko wazi.
Simu ziko wazi.
Yeah.
Okay bana, kabla hatujafunga kipindi chetu kuna maswali tunaendaga tukiuliza kama challenge fulani hivi. Upo tayari?
Mimi siko tayari.
Ni maswali, sio maswali ya shule.
Haina shida, kama ni maswali ya nazajibu nitajibu.
Yeah. Okay. Kwa mfano umekutana na mzungu amekuambia this is a bird but not an aeroplane. Kwa Kiswahili utasemaje hapa?
Kwanza mimi sijasoma Kenya.
Hujasoma Kenya.
Lakini ukiniuliza maswali ya French, kama najua nitakujibu.
Kwa French. Mwanangu sisi bwana French kidogo tuko mbali sana na French. Okay, tuambie, lakini unajua kabisa duniani kote kuna kuwaga na lami, si ndio?
La.
Lami, barabara zile za lami zile.
Dunia mzima siwezi jua.
Yeah, kuna kuwaga na lami. Lakini unazionaga lami kila sehemu unapoenda.
Yaani barabara za lami.
Kuna sehemu ambayo naenda hakuna lami.
Hauzioni. Lakini wakati unaendaga kuna baadhi za sehemu unazionaga lami.
Ndio.
Tuambie kwa nini duniani kote lami ni za rangi nyeusi?
Siwezi jua.
Unatembelea, kuna magari ambayo unapandaga wakati unaenda katika michezo yako.
Ndio.
Magari yanakuwaga na tairi. Kwa nini tairi za gari zinakuwaga na rangi nyeusi na sio ya njano?
Mimi unajua sasa sijasomea sana kuhusu magari. Yeah.
Okay.
Siwezi jua, labda ni Google niulizie, lakini hiyo maswali kabisa.
Unatumiaga simu inakuwaga na chaja USB.
Ndio.
Inakuwaga na chaja USB. Eh?
Chaja ziko tofauti.
Lakini kuna kuwaga na ile chaja USB.
Ndio.
Hivi ile kirefu cha USB ni nini?
Kirefu?
Cha USB.
Siwezi jua.
Huwezi jua.
Yeah, so unajua hiyo yote maswali ina Kiingereza ndani na nikwambia sijasoma Kenya.
Mwanangu, kama unatupiga.
Hapana.
Unaongea vipi na wachezaji wenzio kule bwana?
Yeah, unajua kuna hizo lugha za uwanja. Yeah.
Mnaelewana vizuri.
Ndio juu niko na tuko na wachezaji wengi, kuna kutoka Ghana, kutoka Nigeria, kutoka wapi. No. Sasa hata wakati kocha anaelewesha lazima kocha kuwa anajua Kiingereza na Kiswahili.
Okay. Poa, show love kwa BAZZIKA Media.
Show love. Kuambia tunawapenda sana.
Show love kwa Patrick.
Nampenda sana.
Show love kwa Mama Patrick.
Namkubali sana.
Show love kwa Boss Lady.
Namkubali pia.
Show love kwa Eliza Beauty Saloon.
Namkubali pia kwa kazi yake.
Show love kwa Dempsey.
Namkubali sana kijana wangu.
Show love kwa Virunga FC.
Nakubali sana timu yangu.
Kakamega FC washauri kitu.
Timu ya Kakamega FC lazima niwashauri kitu sababu ni timu ambao sasa hivi ndio inanikulisha, inanivalisha. Yeah. Nazidi kushukuru. Yeah, nazidi kushukuru. Na naweza omba tu wachezaji wenzangu kama watafuatilia interview tuzidi kuweka bidii. Yeah, tuzidi kuweka bidii.
Okay, asante sana. Sisi ni BAZZIKA Media. Sisi ni BAZZIKA Media. Tutakutafuta tena wakati mwingine. Hebu tuambie wakufuatilie kama nani katika mitandao ya kijamii, wewe majina yako pale, wapatie majina yako, wafuatilie kama nani na
Yeah, mimi wanifuatilie tu kama mchezaji na kwa akaunti zangu zote naitwa Gaetan Masha.
Gaetan Masha.
Yeah, Gaetan Masha.
Ni namba okay, tuambie ni namba gani ya simu ambayo huwezi kuipokea kwa haraka?
Instagram, namba ya simu. Mi sinaga, yani sinaga madharau wala sinaga ya kusema ati huu ni nani, hapana. Namba yote ikinipigia, hata kama ni Mama Patrick akinipigia wakati siwezi pokea, sitapokea. Hata akiwa babangu.
Okay.
Kama ni muda mwenye siwezi pokea, siwezi pokea.
Umekuta missed call mbili kwenye simu yako ya Mama P na Boss Lady, utarudisha ipi ya kwanza kwa haraka haraka ili tu
Hiyo swali ni rahisi. Yeah.
utarudisha Mama P, si ndio?
Yeah, lazima ni
Lakini katika maisha yako hujawahi kumblock Boss Lady, ushawahi kumblock Mama P, uongo?
Boss Lady kwanza nimemblock. Hata sasa hivi nimemblock.
Kwa nini ulimblock Mama P?
Mama P. Hakuna wakati tu tulikosana kidogo tu.
Kwa sababu zipi? Labda hebu tuwekee wazi hapo kidogo.
Hizo ni private.
Au kwa sababu alikosana na Boss Lady nini vitu kama hivyo.
Hapana.
Alafu kuna kipindi tulisikiaga kuna vanga lilinuka humu ndani bana, ni kweli?
Hapa. Kwa nani na nani?
Mama P na Boss Lady.
Maybe hizo ni habari za watu.
Okay, asante sana bana. Tutakutafuta kwa wakati mwingine. Sisi ni BAZZIKA Media, Facebook BAZZIKA Media, Instagram pia tunapatikana kama BAZZIKA Media, TikTok, YouTube tunapatikana kama BAZZIKA Media. About wewe ni J Brown pamoja na Gaetan hapa.